Ewana, karibu ndugu mpenzi mtazamaji, na leo ikiwa ni siku yenyewe ambao tutaona wanaume 22 wakiwa uwanjani, ikiwa ni Simba na Yanga wakiweza kucheza ili kusudi kuonyesha uwezo au jitihada za mwenzake, yani kumzidi juu ya kuwepo nafasi nzuri ambayo itamfanya aendelee, mfano kama Yanga aendelee kushikilia ligi kabisa akiwa fresh. Sasa leo nipo na kikosi cha Yanga na leo tutapata kukiona kikosi cha Yanga, ambapo katika hiki kikosi tutapata kuona wachezaji ambao watapata kuanza na nitakufahamisha mengi, mfano nitakufahamisha juu ya mchezo wenyewe, hata formation yao. Mfano formation iliyopo ya Yanga ni 4-2-3-1 ambaye ameipanga mwenyewe kocha Nabi. Sasa kwa kwanza kabisa golikipa pale atakuwepo Diarra. Atakuwepo Diarra pale. Umeona? Alafu katika safu za ulinzi katika mfumo huu wa 4-4-4-2-3-1, ambapo katika safu za ulinzi atakuwepo Kibwana Mnyeto, Jobu Dijuma. Hawa watakuwepo kwenye hiyo 4 line ya 4. Alafu utakuja 2, ambapo katika 2 atakuwa ni Aucho na Bangala. Alafu kwenye ile 3 atakuwepo ni Saido, Faisali na Mloko. Alafu ile 1 ya mwisho kabisa anakuwepo ni Mayele. Kwa hivyo kikosi cha Yanga kitakachocheza atakuwepo Diarra kama goalkeeper, kisha Kibwana Mnyeto, Jobu Dijuma, Aucho, Bangala, Saido, Faisali, Mloko na Mayele. Hao ndio watakaocheza katika mechi hiyo Disemba leo 11. Basi tunasubiria tushuhudie, na ningependa uweze kusubscribe ili kuweze kupata taarifa zote kuhusu mchezo mzima, na pia angalia kwenye maelezo utapata kuona kikosi cha Yanga, kikosi cha Simba uweze kukitazama na chenye kipoje. Je, wanatumia mfumo gani? Uweze kucheki. Subscribe hapa na mengine.